Wazee na vijana, wasichana wetu, currently tuko na population data ya watoto kama 1400. Last year tuliambiwa 1400 girls, young girls between the age of 12 to 17 walipata mimba na wakazaa na wakapotea shule ama sijui walienda wapi. Msichana wa 12, 13, 14, 15, 16 years, kama we ni mzee, akoro we ni we mukuru na unatembea na kaare ka 14 years, 15 years, shame on you. Kwa sababu sasa msichana akipata mimba anapata complications akienda kuzaa, wengine anapelekwa theater surgery, hayuko ready. Huyo mtoto tumeharibu maisha yake. Tafadhali. Na watoto nao wazazi, hii population inaitwa children in need of care and protection. Wamama tusiachilie wasichana wetu, kwa sababu anaenda huko nje anapatana bado ni mdogo. Tuangazie wasichana wetu, tuwapatie mawaidha. 14, 15 years, she is not ready to be a mother. Hata tuseme namna gani, tujidanganye, she's not ready. So tuachilie wao wasome, aende university, akimaliza sasa huko apate jamii, aingie katika hii bracket ya kuwa mama. Those are beautiful girls. Tuwaachilie wasichana wamalize shule, warudi wakuwe kiongozi kama Mary na kiongozi kama daktari hapa. Tuko na Dr. Gacheri hapa. Si ndio huyo Gacheri mrembo huyo? Tupigie Gacheri makofi. Tunataka hiyo. Sasa hiyo age, yeah, she can make her own decision. Approach her. Si mumu approach. Muachane na hao wadogo, muende kwa Gacheri. Si ni kweli? She can make her own. Kama unataka kuapproach msichana, kuja kwangu. Come. Si ni kweli? Enda kwa madam huyu mwingine hapa, enda kwa wamama hawa beautiful women. Tuachilie nini? Wasichana.